Bwana, mara baada ya Harmonize kuomba msamaha kwa muda mrefu kwa bidada Frida Kajala bila ya mafanikio yoyote, sasa hatimaye Harmonize amepata mtu ambaye anamsapoti kwa 100% kwenye suala hili la kuomba msamaha, na mtu huyo si mwingine ni shemeji yake kwa Ibra, Miriam Odemba, ambaye ni mwanamitindo pamoja na msanii wa Bongo Flava aliyeingia kwenye game hivi karibuni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Miriam Odemba ameandika bonge moja la ujumbe kwa Kajala akiwa anaomba kwamba amsamehe Harmonize, lakini vile vile akiliomba jeshi la polisi kuingilia kati, huku akisema pia raia tuchangie ili Harmonize aongeze mabango kwenye traffic lights. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Miriam Odemba amemwita shemeji shemeji mara 7, kisha akaandika lovers, wapendanao. Naandika waraka huu nikiwa binadamu mwenye utimamu wa akili na mwili. Naomba nianzie hapa. Niseme hivi, swala la hisia za mapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yeyote aliyeumbwa na maumbile ya kike ama ya kiume. Nadhani mnanielewa vizuri, na hisia za mapenzi ni kama maji yanapochemka yanaanzia centigrade 0 mpaka 100. Hivyo kiuhalisia hisia za mapenzi za Harmonize zimefika kileleni, ambapo ni sehemu hatari sana. Halafu kuna watu wengine mnaona ni utani na mzaha. Miriam Odemba anaendelea kuandika kwamba hali ya kuwa Harmonize ni mtu muhimu katika taifa hili, hivyo ilipaswa kila mtu mwenye nafasi na uwezo ashiriki kikamilifu kuhakikisha Harmonize anamrudisha Kajala mikononi mwake na anapata furaha yake kama ilivyokuwa zamani. Hisia za mapenzi na mimi nimezipitia katika nyakati tofauti tofauti, licha ya kwamba kwa sasa Ibra nimemwamini na kusacrifice kila kitu kwake. Hivyo mimi Harmonize namuelewa sana, wala tusibeze hisia zake. Miriam Odemba anaendelea kuandika, Harmonize analiburudisha taifa na dunia. Ikiwa ataendelea kuteseka kwa sababu ya hisia hizi za mapenzi kwa Kajala, hata uwezo wake wa kuimba utapungua. Hapa ndipo tutaanza, oh, mara Harmonize anazingua, mara oh, sasa hivi Konde Boy hapigi ngoma kali, sijui nini, mara hivi na vile. Ingewezekana baada ya Harmonize kuweka hili bango na kuonyesha uhitaji wa kumrudia Kajala, tungemchangia pesa zingine, aongeze mabango mengine kwenye traffic light zote pamoja na barabara zote kwenye jiji la Dar. Lakini zaidi polisi wangetangaza kwamba popote alipo Kajala arudi kwa Konde kwa hiari. Kisha Miriam Odemba akamalizia kwa kuandika I love you with K, kwamba tumchangie Harmonize ili aweze kuongeza mabango, lakini vile vile polisi waingilie kati. Hivyo ndivyo ambavyo bidada mwanamuziki pamoja na mwanamitindo Miriam Odemba ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini watu mbalimbali wamejudge kuhusu hicho ambacho amekiandika Miriam Odemba, akiwemo Baba Levo akisema kwamba tuchunguze Miriam Odemba ana umri gani kutokana na kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kupitia hii trend ya Rick Media, drop comment yako, nini maoni yako juu ya kile ambacho amekiandika Miriam Odemba? Mimi naitwa Mr. Updates, I'm out.